Salamu.
Pole kwa safari na hongera kwa kufika Ruangwa.
Nashukuru mimi nimefika Ruangwa kwa kumpangilia mipangilio ya usajili. Ndio maana nikafika Ruangwa. Si tuko muda mrefu huku. Niko Lindi, niko Masasi. Nimefika karibuni siku leo inafika karibuni wiki mbili. Niko katika sehemu mbalimbali. Niko Mtwara, nimekuwa Masasi, nimekuwa Newala, fahamu, nimekuwa Lindi, fahamu. Nilikuwa nimekuja na vijana wangu hawa katika misingi ya usajili, ndio niliojia huku, hakuna lingine. Kwa lilivyo leo niko Ruangwa. Najua Ruangwa iko mechi ya Yanga, wamefika watu wengi sana Yanga Afrika, na imani wao wamefika kuja kuisapoti timu, pamoja na mengine yaliyofanyika Dar es Salaam, imeharibika mechi zetu, nakumbuka tatu, lakini leo tuko hapa. Ninashukuru, huenda mara nyingine tutakuwa vizuri au tutaendelea vizuri, tutajua baadaye, lakini kutokana na misingi kama mimi MZEE Mpili huku nimekuja, watu wasifikirie mimi nimekuja huku ndio nimekuja kushughulika habari ya mpira wa Yanga. Mimi siko huko, wako watu wako wenyewe wanaohusika na masuala hayo. Mimi siko katika masuala ya timu, sipo kabisa. Msiblandi kusema MZEE Mpili kaja huku ndio kaja kutengeneza timu, sijui ushindi. Mimi sipo. Kwa sababu gani? Najitoa, nilikuwa sipo katika timu, niko katika usajili wa kliniki ya kadi. Hata hivyo nawaomba wana Yanga wafike hapa kuja kusajili wanachama. Tukisajili wanachama inamaanisha wachezaji wetu tunawasaidia kimisingi mbalimbali. Fahamu? Wao wapo katika klabu, matumizi makubwa. Sasa wanachama wakitoa misaada yao, mimi naamini wazi kidogo tunawateki viongozi kuwasaidia, kwa sababu timu sasa hivi inataka pesa. Ndio maana mimi nachukuliwa, natembea mikoa sehemu mbalimbali. Natembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wanachama wa Yanga wanasajili, na mimi naamini uwazi katika mikoa niliyotembelea wanachama Yanga wanaipenda kwa huku, lakini sio pwani. Pwani wanachama wako fyongo sana. Misingi ya sehemu za Rufiji, sehemu ya kwenda sehemu na kwenda zao Kibiti huko wapi, Dar es Salaam kule wanachama hamna wa Yanga, lakini mikoani naamini uwazi Yanga wanainua vizuri mno. Tumekuja huku tumefanya kazi nzuri, na hata hivyo nikabahatika tumekuja huku timu inakuja Ruangwa, na si ndio maana tukaja Ruangwa, sio ndio maana tukaja Ruangwa, sio kama tumekuja Ruangwa sisi kwa ajili ya timu. Sisi tumekuja kufuata wanachama wa kusajili kiwanachama, kuwainua mapato, kwa sababu mapato yana umuhimu mara mbili. Wanachama ndio watu wa timu yao. Wakati pale katika akaunti ya Yanga kionekana mzigo umekaa vizuri, hata kama anakuja mwekezaji tunamwambia bwana, sisi hela tuna kiasi hicho, wewe unataka kuweka kiasi gani? Tunamuuliza kama akiona mzigo umekaa vizuri, si akitutangazia mzigo mdogo tunamwambia wewe hautufai, nenda zako.
Na bwana MZEE Mpili, zimekuja kosta kama 10 hivi za mashabiki wa Yanga kutoka Dar mpaka hapa. Hii inatoa taswira kwamba mechi ya leo pengine mtafanya vizuri, kwa sababu za nyuma kidogo mlifanya vibaya.
Sawa. Taswira unisema wewe kuja Costa 10 sio solution. Solution Yanga Afrika, baadhi ya viongozi na wanachama kuwa kitu kimoja kama walikuwa mwanzo. Najua wewe huwezi kujua undani wa Yanga, mimi naujua, sio kama nasema masiala, mimi naujua. Huyu niliyekuwa naye pale alivua kadeti Kaunda, yule ni mwenyekiti wa wazee. Najua mimi ananijua vizuri, sio kama mimi Yanga siwajui viongozi. Viongozi nawajua, wako viongozi wengine ndani ya Yanga Afrika si watu wa mpira, watu wa masilahi ya mpira, wapate pesa. Mimi nakwambia, mimi nakutana mtu live, au ndio anayepoteza Yanga. Wewe babu juu unakaa unasema ndio maana Yanga imepoteza mechi mbili. Hizi mechi sio ilikuwa za kupoteza. Wacha klabu bingwa. Mechi za ligi ilikuwa Yanga sio kupoteza hata moja. Mimi mwenyewe binafsi, huyu hapo alionibembeleza Decha, nimemwambia na Azam tunapiga goli moja. Niko ndani ya klabu makao makuu. Hiyo nikwambia ni live kama mimi MZEE Mpili nilishawaambia. Tena kairusheni. Nilimwambia tunafungwa goli moja.
Hii mechi ya Al Hilal ya.
Ya Azam, Hilali acha ya klabu bingwa. Ya Azam.
Mpaka mechi ya jamaa tuliofungwa goli 3 niliwaambia, na Tabora niliwaambia tunafungwa magoli ya kuhesabu. Nilitaja kauli ya magoli ya kuhesabu na kweli tumepigwa magoli ya kuhesabu. Kiunafiki ndani ya klabu ya Yanga Afrika wako watu wapumbavu katika Yanga.
Mnafanyaje ili kuondoa wasa?
Hilo swala linaenda kimpangilio, linaenda taratibu. Fahamu? Hilo swala linaenda kimpangilio, linaenda taratibu. Kwa sababu nikikwambia hivyo, mimi nimefika klabu na nilishawaambia mechi ya Azam tunafungwa. Wapi mimi nilikopitia? Mimi na watu wangu ninajua nini ninachokifanya na nini napata habari. Naliwaambia tunafungwa goli 1 na Azam. Nipeni solution, tunafanya nini? Hakuna jibu lililotokea. Nikamwambia na mechi ya pili tutafungwa magoli ya kuhesabu. Kauli yangu siachi kuongea. Ndio hiyo hiyo, tunapigwa magoli ya kuhesabu. Kweli tumepigwa magoli ya kuhesabu. Niliwaendea nikamwambia, je, vipi? Muonaje? Niliongea uongo? Kuna baadhi ya vijana ofisini waliniambia pale Jangwani, kweli mzee Mpili alisema tumepigwa.
Leo vipi leo?
Siwezi kujua. Hiyo siwezi. Ndio maana nakwambia siwezi kujua. Kwa sababu gani? Mimi huku nimekuja katika misingi ya usajili, si kwa upande wa timu. Timu wanajua wao wenyewe walio remind katika kauli nilizozitoa mimi wakaleta upumbavu. Na hiyo naamini uwazi tungewapiga. Mechi zote mbili sisi tulikuwa tunachukua point 6. Piga ua. Mimi ni mtu dangerous sana kwa watu wangu. Sisemi maneno ya kubahatisha. Yule pale mwenyewe ndio shahidi. Namwambiaga mimi mechi napiga jecha na napiga. Hilo nimemaliza. Hawataki. Kuna vijana wananisupport. Kuna vijana wengine wanamsema mpaka yule mtu kitu ninachokitaka kwake atekeleze. Kama huyo mtu hakuwa atekeleze, sasa utamuelewaje? Leo yupo kukaja na timu. Na kama nakaribiana naye na timu, naambia nilikwambia nini? Upumbavu uliofanya umeona? Ushanyang'anya pointi 6. Wacha klabu bingwa ushanyang'anya pointi 6. Unasemaje? Je, ungeshinda zote pointi 6 uko mbali? Basi ndio hiyo nimemaliza.
Haya, asante mzee Mpili.
Asante mzee Mpili.